Sijui nitapotea Fungu la mwisho tusimame tunapoliimba na mimi. Kuna wengine wanaongeza amen. Haya, tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa mwema na rehema zako ni mpya kila siku. Siku hii ya leo njema sana, umetupa nafasi ya kukusanyika watoto pamoja na walimu wetu na wachungaji, lakini pamoja na baba yetu askofu katika ibada hii njema. Tunakuomba uwe pamoja nasi katika ibada hii, tuianze pamoja nawe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolea dhambi zetu na kutusafisha uovu wetu wote. Kwa hiyo tuungame pamoja. Sasa niwaombe kwa taratibu sana, bila kufanya makelele. Mbele ya benchi lako kuna kitu cha kupigia magoti. Ukishusha kisidondoke, kiteremke taratibu, alafu tutapiga magoti tunapoingia katika ungamo.
Mungu mwenye enzi yote, Baba wa rehema, mimi ndiye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote. Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante, tusimame. Mungu
Mtakatifu Baba wa mbinguni, ulisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Wakumbatia, ukaweka mikono juu yao, ukawabariki. Leo tunakualika Mungu utoe baraka kwa ajili ya watoto hawa ambao wamepata neema ya kushiriki ibada hii takatifu. Wasaidie, wakupende, wakutumikie Mungu katika maisha yao yote. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Neno la Mungu linasema hivi katika Methali 1 mstari wa 8 na wa 9. Methali 1:8 na 9. Mwanangu, yasikie mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, maana yatakuwa taji ya neema kichwani pako. Tusome wote. Amen. Naomba tukae. Yesu daima aliwapenda watoto na aliyaonyesha kwa vitendo alipokuwa anawabariki watoto, hakuyaficha kwa upendo wake. Aliwapenda watoto, hakuwazuia, lakini alikaa nao kwa unyenyekevu sana. Na hapa naomba nichukue watoto hawa wawili, huyu mwenye mwili mdogo, wewe njoo, na mwingine mwenye mwili mdogo, mwenye mwili mdogo kabisa. Mwingine yuko wapi? Huyu wa kiume njoo, mlete huyu, na mwingine. Haya, njooni hapa watoto wazuri. Yesu alionyesha baraka akakaa nao. Haya, njoo kae huku na mwingine huku. Aliwapenda watoto wadogo, aliwaheshimu. Tena watoto walikuwa wasikivu, wanamsikiliza Yesu. Na ndio maana akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Akawakumbatia wote. Na kisha alipowakumbatia, Yesu akawabariki watoto. Kwa hiyo daima Mungu anapenda kuwabariki watoto, kwa sababu watoto hawa wana asili ya usikivu na unyenyekevu. Ibada hii kwa watoto, tunatamani ibada ya watoto kuwa wasikivu, kuwasikiliza wazazi wao, kumsikiliza baba, kumsikiliza mama, kumsikiliza kaka, kumsikiliza dada, kumsikiliza mwalimu. Maana hawa Mungu anatukumbusha daima tuwatii. Bwana asifiwe. Na ndipo akawaambia, naomba msimame, simame, simame. Kisha akambeba Yesu mtoto yule akamkumbatia, na alipomkumbatia akamweka mkono akambariki. Yesu anapenda watoto. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Akambeba Akambariki. Yesu anapenda watoto. Kwa hiyo mtoto mzuri ambao Yesu anampenda katika maisha, moja, anawaheshimu nani? Wazazi wao. Tuseme wote. Anaheshimu nani? Wazazi wao. Lakini mtoto ambaye haheshimu wazazi wake, Yesu hafurahi. Yesu hafurahi. Kwa hiyo anatukumbusha kwamba tuwasikilize wanani? Baba msikilize mama. Tunapowasikiliza hao tunapata baraka. Haya, naomba mkakae. Sasa katika fundisho kubwa ambalo tunapenda kujifunza sote ni kwamba aje kijana mmoja hapa. Mmoja aje hapa. Mmoja aliye mkubwa kidogo aje hapa. Asante. Huyu mkubwa yupo. Karibu. Sasa njoo hapa. Na sasa angalieni vitu vilivyoko hapa. Hebu waambie wenzako unaona nini hapa? Halafu kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Sema kwa nguvu.
Hela.
Aha. Wewe katika vitu vyote vilivyoko hapa, namba moja kwako kingekuwa kipi? Hebu waambie watu kwa nguvu.
Biblia.
Hebu tumpigie makofi mengi. Yeye kwake hapa kuna fedha, hapa kuna simu, kuna kitabu cha nyimbo, kuna nini? Kuna fedha. Yeye anasema anachagua nini? Na wewe kitabu cha nyimbo. Bwana asifiwe. Haya, naomba nikamkae. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kuwaheshimu wazazi. Mungu ametupa wazazi ili watulee, lakini ili watufundishe, lakini pia kutulinda. Kwa hiyo kuwaheshimu wazazi maana yake ni nini? Moja ni kuwatii. Pili, kuwasikiliza. Tatu, kuwasaidia wakiwa pale nyumbani, kuwasaidia kazi mbalimbali zilizoko nyumbani. Lakini pia tupate nafasi ya kuzungumza nao kwa heshima. Na ndio maana Mungu anatufundisha katika Waefeso 6:1-3 unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika nini? Bwana. Mtoto anayeheshimu wazazi wake, Biblia inatufundisha vizuri kwamba anapokea baraka na Mungu anakaa ndani yake. Tena Mungu anapenda tabia hiyo. Leo hii watoto wengi wanachezea simu. Humu ndani kuna mambo mengi mazuri sana, lakini kuna mambo mengine ni mabaya sana. Tuitumie simu kupokea simu, kusikiliza ujumbe na kurudisha ujumbe. Tuitumie simu kwa ajili ya kujifunza mambo ya msingi yenye kujenga tabia njema, lakini tusijifundishe mambo mabaya kupitia nini? Simu. Watoto hawatakiwi kutumia simu wakiwa wadogo, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengine ni mabaya sana. Na watoto wajifunze sana kusoma neno la Mungu. Hata kama una simu yako, jifunze kusoma nini la Mungu. Kujifunza neno la Mungu, lakini kusoma Biblia na nyimbo za Kikristo, lakini kuwasiliana kwa heshima. Watoto waepuke kutazama picha au video zisizofaa. Watoto waepuke kutukana kwenye mitandao, tabia mbaya Mungu asizozipenda, watoto kutukana kwenye mitandao. Lakini kutumia simu si kupita kiasi hadi kusahau kusoma. Wengine wanatumia simu muda mwingi hawasomi. Mungu anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Kwa hiyo mtoto asome sana ili kusudi muweze kuwa viongozi wazuri. Wengine wanatamani kuwa marubani, wengine wanasheria, wengine madaktari, wengine mainjinia, wengine walimu, wengine manesi, wengine wachungaji. Ili uweze kufikia ndoto zako vizuri, kila mtoto asome vizuri, aongeze bidii. Usije kulazimishwa kusoma. Soma kwa sababu elimu ni msaada mkubwa katika maisha yako. Lakini pia utakapokuwa umekuwa na ukapata elimu yako nzuri, utaweza kuwasaidia wazee wako. Kumbuka, si kila kitu kinachopatikana kwenye simu kinampendeza Mungu, vingine ni vibaya. Lakini jambo la pili katika kumheshimu Mungu, mlipende kanisa, tena mumpende Yesu. Kanisa ni nyumba ya Mungu na ni nyumba yenu pia. Kila mtoto mje kwa furaha katika ibada, mje kwa furaha katika mafundisho ya shule ya Jumapili, mje mshiriki kuimba, kuomba, kusoma neno la Mungu na kuwasaidia wengine. Watoto wadogo, tujenge utamaduni na tabia ya kuwasaidia watu wenye uhitaji. Tuwatembelee wagonjwa, tuwasaidie watu ambao wamekosa msaada, wanahitaji msaada wetu. Tunahitaji, kuna wengine hawana uwezo kwenye familia zao, lakini wanaweza kuwa na nguo mbili tatu, ukaona kwamba nguo nyingine inamfaa rafiki yako. Haya yote tunatakiwa tuyafanye kwa sababu Mungu anapenda watoto na sisi ni lazima tuwapende. Mungu anatufundisha katika Mhubiri 12:1, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mungu anaweza kuwatumia vijana, watoto kama alivyomtumia Samueli na Timotheo. Kutoa sadaka kanisani, kujenga kanisa, kuomba, kusoma neno la Mungu, kukataa mambo mabaya, ulevi, uvutaji bangi haviruhusiwi kwa mtoto na sio vizuri mbele za Mungu. Mungu hawavipendi. Kwa hiyo somo hili ninatamani kila mtoto ajifunze umuhimu wa kuwasikiliza wazazi. Msikilize baba, msikilize mama, msikilize mwalimu, msikilize kaka akikufundisha mambo mazuri. Msikilize mwalimu vizuri sana. Na kila aliye mkubwa kwako anapaswa kuheshimiwa na aliye mdogo anapaswa kuheshimiwa. Wote wanahitaji heshima. Hivyo wajibu wetu kama watoto, tutawaheshimuje wazazi wetu? Ni kuwatii, kuwasikiliza na kupokea maelekezo yanayotoka kwao. Ni mambo gani tunapaswa kuyaepuka sisi kwenye simu? Yale mambo yote mabaya mabaya ambayo yanatuchochea kufanya mambo yasiyofaa mbele za Mungu. Lakini pia tunapaswa kulipenda kanisa. Hivyo leo tujifunze kwa pamoja umuhimu wa kumpenda baba, kumpenda mama, kuwaheshimu, kuwatii kama Mungu anavyotuelekeza katika amri takatifu. Mwisho, ninyi watoto ndiyo viongozi wa kanisa, mnategemewa na kanisa, mje kuwa viongozi mtakaoliongoza kanisa.
Kwa hiyo muwe na tabia njema. Ninyi ndio mnaotegemewa na familia kuwa madaktari, kuwa walimu, kuwa wanasheria, kuwa marubani, kuwa mafundi, kuwa wataalamu mbalimbali, wakimtegemea Mungu na kumheshimu Mungu katika maisha yenu. Kwa hiyo niwaombe kila mtoto moja ampende Bwana wetu Yesu kwa moyo wake wote. Lakini pia waheshimu wazazi wako na walimu wako. Tatu, tusitumie simu kwa matumizi mabaya, lakini tutumie kwa matumizi yanayojenga. Tatu, lipendeni kanisa, lakini mshiriki kwa furaha katika nyumba za ibada. Mkifanya hivyo, Mungu atawalinda, atawapa hekima na atawabariki siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusimame. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Anakupenda, ananipenda, Yesu penda watoto. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Anakupenda, ananipenda, Yesu penda watoto. Naomba tukae. Mwisho, ukiwa shuleni, ukiwa nyumbani, pale nyumbani, wewe mtoto wa kiume, usikubali mtu akushike wapi? Tena msikubali mtu akushike wapi? Sawa eh? Tuseme tena, mtu asikubali kukushika wapi? Haya, na wewe mtoto wa kike usikubali kushikwa wapi? Mtu yeyote akifanya hivyo tu, umwambie baba, umwambie na umwambie nani? Mwalimu. Sawa? Umwambie nani? Umwambie nani mwingine? Na nani mwingine? Msiogope, muwe wazi kusema kwa wazazi wenu. Sawa? Tunahitaji watoto wenye maadili mema. Watoto wenye maadili wanaompenda nani? Mungu. Mungu awasaidie sana, awalinde na awatunze sasa na hata milele. Amen. Haya, sasa tusimame tuombe. E Mungu wa mbinguni, tunawakabidhi watoto wako hawa kwako, ili Mungu uwalinde, uwatunze na uwabariki tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, naomba tukae tafadhali.
Mzuri, utajitambulisha majina yako, lakini pia utatuambia umejisikiaje baada ya askofu kukubeba siku ya leo.
Jina langu naitwa Jolini. Nilijisikia furaha, najisikia vizuri nilivyobebwa na askofu. Nilijisikia furaha, nilijisikia kama nimebebwa na Yesu.
Amina. Basi Mungu akubariki sana mtoto mzuri. Karibu mtoto mzuri, useme umejifunza nini kwenye ibada ya leo ya askofu na watoto wa shule ya Jumapili.
Asante, nimejifunza kuwa tusichezee simu, maana simu asilimia kubwa ya Tanzania vijana wengi wanajikita katika mitandao ya kijamii na wanaharibika. Asante.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Leo nimejifunza askofu alivyosema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo inabidi sisi tumtumikie Mungu ili tuende ufalme wa mbinguni.